Sisi huwa ni wazuri sana wa kujikwamisha, especially pale ambapo mazingira yanaonekana kama sio rafiki kutokana na mazoea yaliyopo. Lakini mathalan, mtu kuanza biashara fulani au kuanza jambo fulani pale ambapo umri wake unakuwa umeenda. Wengi huwa wanaona kwamba sasa mimi nitawezaje kuanza sasa hivi? Au ni yule mtu ambaye anaona kakutwa mzee anapanda mti, yule anamkuta anapanda mti anaanza kumkejeli yule mzee kwamba wewe mzee unapanda mti wa nini bwana? Huo mti paka uje utoe matunda ni miaka kama 25 mbele, wewe utakuwepo, utaona matunda yake. Wakati mwingine fanya kitu sio kwa ajili yako, fanya kitu kwa ajili ya jamii, kwa yoyote ambaye atakutana nacho, au sio? Na hiyo ni kitu kizuri sana. Nimekuandalia somo zuri sana leo, nasema sababu 5 za kumfanya mtu aamini kuwa bado hajachelewa kuanza jambo fulani hata kama umri wake umeenda. Hili ni somo muhimu sana. Kuna watu huwa ni wepesi sana wa kujikatisha tamaa wao wenyewe kwa sababu tu eti umri wake umeenda, hawezi kufanya hiki, hawezi kufanya kile, chochote kile ambacho kinakuja kichwani mwako. Karibu. Naam, tunaenda moja kwa moja kuangalia sababu 5 ambazo zinaweza kumfanya mtu aamini na kuona kwamba hata kama umri wangu umeenda, hiki kitu naweza kukianzisha. Jambo la kwanza ni historia ya mafanikio ya watu wengine. Kuna watu ambao katika historia tayari kuna rekodi za maisha yao kwamba waliweza kufanikiwa, sio tu kufanikiwa, yani walianza kuanza na kufanikiwa, tena sio kufanikiwa tu, kufanikiwa sana katika vitu ambavyo waliamua kufanya. Mmojawapo ni yule ambaye alituanzishia kitu kikubwa ambacho huku kwetu kinajulikana pia. Nafikiri sisi wote tunafahamu ile migahawa ya KFC, Kentucky Fried Chicken. KFC, mmiliki wake au mwanzilishi wake anaitwa Colonel Sanders, ambaye alianzisha mgahawa huo akiwa na umri wa miaka 65. Just think. Fikiria miaka 65. Watu wengi katika miaka 65 wanaweza kuona kwamba anataka anakaa kibarazani tu pale anasoma gazeti, watu wanamsalimia, wanamhudumia basi. Lakini kumbe mtu wa miaka 65 anaweza akaanzisha kitu. Lakini labda 55, labda miaka 50, labda mingapi, hata 68 unaweza kuanzisha kitu chochote kile. Sikutaka kuja na list yote ya wazee wengi waliofanya kitu, lakini huyu ni mtu aliyethubutu kufanya kitu kikubwa sana ambacho na nikiangalia bado zinafunguliwa. Kwa mfano hapa karibu, hapa jirani Magomeni imeletwa KFC nyingine mpya tena, tawi jipya limefunguliwa hapa. Fikiria biashara ya mtu alianzisha akiwa na miaka 65. Lakini hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba mafanikio hayana ukomo wa umri, au mafanikio hayana kikomo cha umri. Kwa hiyo wewe fanya, usione kwamba umri wako umepita sijui nini, wewe anza, kwa sababu kuna usemi unasema hivi, haujachelewa, upo katika wakati sahihi kabisa kwenye maisha yako, kwamba you are not late, you are at the perfect timeline of life. Upo katika wakati sahihi kabisa kufanya kile kitu ambacho wewe unataka kukifanya. Kwa hiyo mimi nakushauri anza. Jambo la pili ambayo inaweza kuwa ni sababu ya kuaminisha kwamba unaweza kuanza katika umri wowote ule, fahamu kuwa uzoefu ni mtaji. Hebu tulizungumze vizuri kwamba miaka yako mingi ulioishi, ina maana Waswahili vile wanavyosema kwamba nini, amekula chumvi nyingi, yani kwamba amekula chumvi nyingi, maana yake umeona mambo mengi, umejifunza mambo mengi kwenye maisha. Kitendo tu cha kuona na kujifunza, kuyapitia mambo, kuyaishi, maana yake ni kwamba hiyo ni experience. Experience maana yake huo ni uzoefu fulani ambao wewe umeupata. Kwa hiyo uzoefu huo ni mtaji, ina maana kuna vitu vingi utakuwa unavijua kwamba kama naenda kuanzisha jambo fulani, kuna mambo mengi nayajua ambayo yanaweza yakawa msaada mkubwa katika kupush hiki kitu kiweze kwenda juu kabisa. Sawa sawa? Na mambo ambayo yatakusaidia sana hata katika kufanya maamuzi labda, na hapa tunaongelea yale maamuzi bora kabisa, ili usije ukaingia katika kufanya vitu ambavyo utavijutia labda baadaye na nini. Unaona, kutokana na ule umri utakuwa na maamuzi mazuri kuliko kijana ambaye anaanzisha kitu. Kijana anaweza akaanzisha kitu tu kwa sababu labda anataka awe maarufu, awe ana shine, lakini wewe ukianzisha utakuwa na sababu nyingine kabisa kwa nini unaanzisha. Kwa hiyo hata hiyo why yako na why ya kijana ni tofauti kabisa. Kwa hiyo mnaweza mkaanza tofauti kabisa. Kwa hiyo wewe anza ukiamini kwamba uzoefu ni mtaji. Chukua hiyo. Tuone jambo la tatu. Maisha yana fursa mpya kila siku. Sawa sawa. Haijalishi umri wako, ila kila siku ni nafasi mpya ya kujaribu kitu fulani, kitu kingine. Na kwa kuwa maisha yanatoa fursa kila siku, fursa mpya tena kila siku, unatakiwa ufahamu kwamba Usikute kipindi chote hiki wewe unaishi ulikuwa unajiandaa kwa ajili ya kitu fulani ambacho hakikuwahi kumachua, hakikuwahi kutokeza, hakikuwahi kuonekana kuwa bora au hakikuwahi kuanza. Lakini utakapoamua kuanza sasa hivi, unaweza ukakutana na hizi fursa mpya ambazo zinatokea sasa hivi ambazo hazijalishi kwamba wewe ni nani, sijui una umri gani. Fursa mpya zikimkuta yoyote, ikiwa anaweza kuzitumia, anaweza kuzichukua akaenda nazo. Kwani formula ya bahati inasemaje? Lucky happens when an opportunity meets preparations. Kwamba bahati inatokea pale an opportunity, yani fursa inapokutana na preparations, maandalizi. Kwa hiyo fursa ikitokea, fursa mpya inapotokea na wewe ulikuwa tayari, then unafanikiwa. Hapa haihusiani kabisa, umri haupo hapa popote kwamba sijui lazima uwe na umri fulani, hapana. Kikubwa ni kujaribu. Hauwezi kujua kama mlango umefungwa mpaka uguse, mpaka usukume. Kwa hiyo push that door to know if it's closed or opened. Na jambo la nne ambalo mimi naweza kumshauri mzee yoyote au mtu yoyote ambaye umri umeenda kuanzisha chochote anachotaka ni kwamba teknolojia na maarifa sasa hivi yanapatikana kirahisi zaidi. Zamani kidogo ilikuwa ngumu kuanzisha jambo. Yaani kuanzisha jambo sijui mpaka upate maujuzi fulani, mpaka ufundishwe na fulani, mpaka ukasomee, mpaka uwe hivi, mpaka uwe vile. Lakini leo ukachukua kompyuta yako au simu, ukaingia kwenye ChatGPT, ukaandika how to start a vitumbua business in India. Popote pale, si ndio? Na ChatGPT anapojifanya anajua kila kitu, ata jinsi ya kuanzisha biashara ya vitumbua India. Fanya hivi, fanya hivi, pika, usisahau dengu, nakumbuka kuweka pilipili nyingi kwa sababu hivi ni vitumbua vya Wahindi, si ndio? Kwa hiyo okay. So utajua from the ingredients on how to, from ingredients to how to sell and how to package your bidhaa, kuipackage vipi. Yote unaweza kujifunza sasa hivi ukiwa tu kwenye simu yako. Ila wewe unachagua kufanya nini na simu yako? Watu wengi wanachagua kuangalia tu entertainment, wanachagua kuangalia tu udaku, wanachagua kupoteza muda kwenye simu zao. Lakini simu yako inaweza kuwa darasa kubwa sana tena la bure, na ukajua vitu vingi sana ikiwa tu unajua unataka kwenda wapi. Ndio maana ni muhimu sana kujua uelekeo unaotaka kuelekea, then simu yako itakuongoza. Ukiwa na internet na umeme umemaliza kazi. Nafikiri umenielewa kwamba inawezekana. Puuzia jambo la umri. Kikubwa ni cha kufahamu ni kwamba teknolojia na maarifa yanapatikana kwa urahisi zaidi sasa hivi. Hiyo ni faida kubwa sana katika safari yako na utapiga hatua, trust me. Na jambo la mwisho ni kwamba ustawi wa ndoto mara nyingi huchukua muda. Kaa chini, chunguza matajiri au watu wote waliofanikiwa vizuri, utagundua kwamba hamna mtu aliyefanikiwa overnight. Yaani kwamba haikuwa tu papa akapiga akatokea hapa akawa tajiri. Wa hivyo walishatokea, lakini pia wanapotea hivyo hivyo kama walivyokuja. Wengi sana. Watu waliopata pesa kwenye lotteries, sijui wameshinda kwenye bahati nasibu, kamari, sijui nini, mahela mengi. Mzee alikuwa anakaa zake tu kipato chake 4,000, 5,000, ghafla kapata milioni 60, milioni 100. Siku hiyo tu kwanza anaenda kujipongeza na wana kibao, yani anachoma hela nyingi sana yani. Na kesho yake tu tayari ana ndinga mpya, ananunua hii. Yani anakuwa na matumizi tu fulani ambayo yani kwamba anataka hata aanze kuwaonesha watu. Anasahau hizi ni pesa, hata ziwe shilingi ngapi, ukiwa unazitumia kiholela zitaisha. Hajui chochote kuhusu mambo ya kuinvest, yani kuwekeza, si ndio? Kwa hiyo point yangu ni kwamba ustawi wa ndoto yoyote ya mafanikio huwa inachukua muda. Kwa hiyo thamini hili kwamba kwa kuwa inachukua muda, na wewe umekuwa ukiishi muda mrefu ukijitafuta na jambo lako, haujawahi kufanikiwa, hujawahi kuanzisha, hujawahi kutoboa, huenda inakusubiri uanze tu iwe ndo wakati wako kufanikiwa. Wakati mwingine huwa ni kuanza tu, ule utayari tu wa kuanza. There's a quote that says, when a student is ready, the teacher will show up. Mwanafunzi akiwa tayari, mwalimu atatokea. Utayari wako unahitajika na kuanza, start. Siku zote kuanza inaweza ikaonekana yani kuanza ni vigumu sana, yani watu wanahofia kuanza, yani wanaona wataanzaje yani. Lakini bora uanze, kwa sababu ukishaanza ndio yani vitu vingi vinaanza kufunguka sasa. Lakini kabla ya kuanza unakuwa upati picha kamili kwa sababu hujaanza. Tujikumbushe vitu vitano ambavyo vinaweza kumsaidia mtu yoyote kuamini kwamba anaweza akaanzisha kitu chochote na akafanikiwa hata kama umri wake umeenda. Jambo la kwanza nimesema historia ya watu waliofanikiwa Baadhi ya waliofanikiwa wapo wengi, na nikakupa historia kwa mfano ya Colonel Sanders ambaye alianzisha biashara ya KFC akiwa na miaka 65. Ukifikiria hilo unaweza kuona da, kwa bwana, kumbe inawezekana. Cha pili nikasema uzoefu ni mtaji. Ina maana miaka yako ulioishi itakusaidia katika vitu vingi sana, hata kufanya maamuzi mazuri nayo ni point kubwa sana, ni kigezo kikubwa sana cha kufanikiwa. Lakini maisha yana fursa mpya kila siku. Hiyo ni jambo la tatu. Kwa hiyo anza, uenda ukakutana nayo fursa hiyo. Sawa sawa. Jambo la nne nikasema teknolojia na maarifa leo hii yanapatikana kwa wepesi na urahisi sana. Hii inatakiwa sababu ya kukutia amsha amsha ya kwenda kuanzisha jambo. Sawa? Na kitu cha tano nimesema ustawi wa ndoto yoyote huchukua muda. Sio vitu vya overnight, sio vitu vya usiku mmoja, ni kitu ambacho kinachukua muda sana sana. Mafanikio makubwa yoyote yana take time. So, kama upo hapo, usikate tamaa, jipongeze kwa kuanza na uanze kufanya kitu chako na uendelee kufanya kitu chako. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network. Niandikie chini kwenye comments kile kingine ambacho unaona kwamba bro, kuna hiki pia, hiki pia kinaweza kikamsababisha mtu akajiamini akaanza hata kama umri wake umeenda. Najua vipo vingi sana. Mimi nimekuanzishia vitano tu. Hii ni Success Path Network. Tunasema each one teach one. Maana yake ni kwamba wewe pia una nafasi ya kunifundisha mimi pia. Karibu sana. Niandikie hapo chini, niko tayari kusoma. So let me go there to the comment section. Bye bye.